Rebeka ukisoma Mwanzo 24:1-67 alikuwa ni binti aliyetulia, alikaa katika nafasi yake, akaa muda wote akifanya kazi ya Mungu. Unaambiwa baraka ilimfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ilimfuata ikaja pale. Vijana, wakati namalizia, vijana tukae kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana tu. Vijana, vitu changamoto zinazotuondoa kanisani ni kazi, nimesema toka mwanzo, ni kazi, ni biashara, ni waume, ni kutaka waume au kutaka wake. Tunaondoka. Unaweza kupishana na mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwape tu ushuhuda. Tunahangaika sana. Tunahangaika. Mimi ushuhuda wangu ni kwamba nilihangaika, sawa? Nilihangaika kwa kipindi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Licha anacheka sio? Nilihangaika kwa kipindi fulani. Na nataka nikushawishi uwe mtulivu, usihangaike. Muujiza wako, baraka yako inakuja. Unajua mtu aliyetulia, aliamua kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliamua kutulia na Mungu naye anaenda anachokonoa mtu anayejitambua. Anachokonoa mtu anayejitambua, anamletea. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi. Anakutafutia. Ukiwa mzuri mhangaikaji, mara leo kanisani hapa, mara tukoni tunaweza kutafuta, unatusumbua, mara tukupigie simu, mara tukufuate, bwana rudi, bwana kanisani, utapishana baraka yako. Sawa. Kwa hiyo mimi shuhuda wangu nikahangaika, lakini baadaye nikasema Mungu, na nipo ndani ya nyumba yako, nataka nikae. Kwa hiyo mimi nikawa sio mhangaikaji tena, nikasahau baada ya kuhangaika. Kwa Mungu akamtekenya binti mmoja huko ambaye amejitambua. Sema amejitambua. Binti Rebeka aliyemjua Mungu. Sema aliyemjua Mungu. Akaja. Mimi sikwenda kumfuata binti wapi? Yaani sikwenda kumfuata mke sijui huko, alikuja. Bwana asifiwe sana. Sasa kaka Fred, unaweza kuangalia hapo ukaona hayupo, lakini kumbe Mungu anaweza akachokonoa binti aliyejitunza katika Bwana. Akaja hapa akasali ukabeba. Aliyeokoka na mjua Mungu. Pigeni makofi. Sasa hebu fikiria kwamba mimi wakati pia Mungu anamleta, mimi nijua Mungu amemleta. Kwa sababu simjui hanijui. Simjui hanijui. Lakini Mungu alijua kwamba hiki chombo ndicho kinachofaa kwa mtumishi wangu. Sema kwa mtumishi wangu. Kwa akakitoa huko kilikotoka, kikaja pale Shindo. Kikaja wapi? Shindo. Sasa wewe hangaika hangaika, utakuja kupata vitu vya ajabu. Sumu, utakuja kupata sumu. Sema sumu. Utakuja kupata sumu. Just imagine kama labda mimi ningeondoka. Ningesema bwana mchungaji, mimi bwana nimekaa sana hapa, huu karibia ni mwaka wa 7 wa 8. Tulikuwa na miaka 8 pale Shindo, sio 8 sio 10. Miaka 7, si ndio? Pale Shindo ni miaka 7. Mchungaji, mimi miaka 7 hii sioni kitu, naona tu kuhangaika, mabinti hawaeleweki. Na in fact kipindi kile mabinti wa kuolewa walikuwa hawapo, si ndio leo? Walikuwepo. Wengi walikuwa ni wadogo wadogo, yani hizo type ndogo ndogo. Kwa hiyo ningesema mabinti wenyewe wadogo kuolewa hawapo. Yaani nilikuwa na story nyingi kama kina Lecho ni wadogo zangu. Umeona? Sasa ni mtihani, nimfanyeje? Tulia, Mungu anaye wako anakuletea. Kama hapo unaona digidigi, unaona wastahili, yupo Mungu ambaye anaweza akamtekenya huko akamfinya akamleta uka na ukakuta kumbe ni mtu safi kabisa. Bwana Yesu, piga makofi. Ukakuta ni mtu safi, yuko vizuri, anamjua Mungu, anapenda Mungu, na Bwana amekutunzia kwa ajili yako. Kwa Bwana Adrian, kwa macho haya sisemi kwamba uoe, nasema tu unaweza ukaona kwamba hapa bwana hapa. Wanawake wengine wameondoka hapa kwa sababu wanaona hamna wakaka kuwaoa. Hawajui kwamba Mungu anaweza akamfinya kaka kule anayejielewa akaja akamuoa. Na wadada wengine wamehama ile kanisa, vijana wamehama kwa ajili ya wanaona kumbe wakaka wenyewe hawaeleweki. Kumbe akikaa Mungu anaweza akamfinya huko kaka mmoja akaja akamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Susan ameonwa na nani? Sina mtu kutoka huko. Kwa kina Eliza mko chuo, tulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Kijana na kanisa, kijana na utumishi, tusimame.